Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mpendwa, tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, kutofautiana kwa wanavyuoni ni rahma. Na rahma iko wapi katika kutofautiana kwa wanavyuoni? Rahma yapatikana kwamba kila mmoja yuko huru kutegua rai ambayo kwamba waliotofautiana wanavyuoni. Hiyo ndo rahma iliyoko. Kwa hivyo wanavyuoni wanapotofautiana kuna rahma ndani yake, uko na haki kuchagua rai hii ama uko na haki kuchagua rai nyingine. Na wala sio kuchaguliwa rai, ni wewe mwenyewe nafsi yako uchague rai, sio mimi nikwambie fuata hii, hii usifuate. La. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kama alivyomwambia yule sahaba Wabiswa, akamwambia ya Wabiswa, istafti qalbak istafti nafsak wa in aftaka nnasu wa aftauk. Mtume alimwambia Wabiswa, anapokutolea mtu fatwa, basi usimwangalie ni nani aliyokutolea, la, iangalie nafsi yako na moyo wako, umeridhika na rai kama ile, umekinai na rai kama ile. Sio useme kwamba maadamu ni Abu Hanifa amesema jambo hili ni halal basi namfuata. La, usimfuate mtu, fuata moyo wako, umeikubali na umekinai na rai kama ile na dalili zake, ndio ufuate. Hivyo ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wala mimi sina haki ya kukulazimisha kwamba ufuate rai fulani, rai fulani usifuate. La, hiyo itakuwa ni saitwara, hiyo itakuwa ni komandi. Sasa nataka kukontroli. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Ewe Mtume Muhammad, kazi yako wewe ni kuedhea tu, kazi yako sio kutaka kuwa kontroli hao ummati Muhammad. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza Mtume Muhammad kwamba kazi yake ni kuedhea peke yake, sio ya kukontroli ama kulazimisha watu, itakuja kuwa sisi leo tuwe tukulazimisha rai fulani, hii fuata, hii usifuate. Hiyo itakuwa sivyo. Tuingie katika mada yetu ya leo ambao ni mada kuhusu mambo ya saum, na mada yenyewe ni hukumu ya saumu kwa msafiri. Je, katika mwezi wa Ramadhani unapokuwa safarini, uko na ikhtiyari kufunga ama kula, ama ni lazima ule? Wewe mwezi wa Ramadhani watoka wenda safari, je, ni lazima ufuturu, yani ule siku kama ile ambayo kwamba umewasafiri? Yani unapokuwa safari ni lazima ufuturu ama uko na khiari kufuturu ama kufunga? Hilo ndio swali letu la leo. Swali kama hili tukiwauliza wanavyuoni, wanavyuoni wametofautiana katika masala kama haya. Na wakati wanavyuoni wanapotofautiana huwa ni rehma kwetu sisi, kama nilivyosema, al-ikhtilafu rahma, kutofautiana kwa wanavyuoni ni rahma. Uko na haki kufuata rai ya kwanza na uko na haki kufuata rai ya pili. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni ikiwa hamujui. Na leo twawauliza wanavyuoni katika masala kama haya, na twakuta wanavyuoni wametofautiana, rai ziko mbili. Rai ya kwanza wao wasema kwamba almusafir la sawma lahu, Wa innama yajibu alayhi an yaqdiyahu min ayamin ukhar. Almusafir la sawma lahu. Hawa wa kwanza, rai ya kwanza wasema kwamba msafiri hana swaumu. Wa innama yajibu alayhi an yaqdiya min ayamin ukhar, lakini atawajibika alipe ile saumu yake siku nyingine. Kwa hivyo wa kwanza wasema msafiri la sauma lahu, hana kufunga, yani msafiri ni ale, na lau utafunga basi saumu yako ile itakuwa ni saumu na nafila, ni saumu ya suna, sio saumu ya Ramadhani. Kwa hivyo deni la Ramadhani litakuweko pale pale. Nani wanaosema maneno kama haya? Mina sahaba, kutoka kwa masahaba Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab yule bwana mmoja aliokuwa amesafiri, aliporudi Mtume Umar ibn al-Khattab akamuuliza, je, ulifunga ulipokuwa safarini? Yule bwana akamwambia naam. Umar ibn al-Khattab akamwambia ilipe, rudi ufunge tena hiyo. Kwa hivyo wa kwanza anayesema maneno kama haya ni Umar ibn al-Khattab, Abu Huraira, Ibn Abbas na chuo cha Al-Dhahiri na kauli ya Imamu Ahmad. Wao wasema msafiri hana saumu, na yeye msafiri yeye atakiwa alipe ile siku, na lau utafunga saumu yako haikubaliwi, yani itakuwa sio saumu ya Ramadhani, hiyo ni saumu ya sunna. Deni la Ramadhani litakuwa liko pale pale la saumu ya Ramadhani. Tuwaulize dalili yenu ni nini? Wasema dalili yetu ni aya kwenye Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman kana maridan au ala safarin, na yule atakayekuwa mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani, au ala safarin, ama akawa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, atahesabu yani atatimiza hesabu ya saumu ya Ramadhani siku nyingine. Kwa hivyo msafiri ama mgonjwa kazi yake sio kufunga akiwa safarini, ni ale na atatimiza hesabu katika siku nyingine, yani baada ya Ramadhani. Hii ndiyo tafsiri ya Ahlu Dhahir ama chuo cha Dhahiri, na wale wanaosema kwamba musafir hana saumu bali ale msafir. Wasema dalili yetu ni hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha wasema kwamba kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minal birri asiyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini. Mtume huyu asema mwenyewe laisa minal birri asiyamu fi safar. Na dalili nyingine wasema ni hadithi rawahu al-Bukhari an Ibn Abbas, wasema Ibn Abbas kwamba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kharaja ila Makka amul fath. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Ramadhani alitoka amul fath, ambao ni ule mwaka wa fathi Makka, alitoka kuelekea Makka katika mwezi wa Ramadhani. Hatta balagha al-Kadid, Ibn Abbas asema mpaka walipofikilia hapo mahali ambapo ni baina ya Qudaid na Usfan. Thumma aftara fa aftara an-nas, asema Ibn Abbas Mtume akafuturu, yani akafungua saumu yake na masahaba wote na wao wakafungua. Kwa hivyo hizi ni dalili kuonesha hufai kufunga ukiwa safarini. Hizi ni dalili za wanaosema kwamba almusafir la sawma lahu, na wasema kwamba asiyamu fi safar kalmuftiru fi lhadhir, kufunga katika safari ni kama kula ukiwa uko mjini katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni rai ya kwanza. Rai ya pili ni rai ya jamhurul fuqaha, na kabla ya wao masahaba nao wamesema Jabir bin Abdullah na min atabiina Said bin Musayyib na jamhurul fuqaha madhhab Malik na Shafi na Madhhab Abu Hanifa na kauli mashhur ya Imamu Ahmad. Wao wasema msafiri yuko na choice kufunga ama kutofunga, uko na khiari. Dalili yao nini? Dalili yao wasema, na sisi pia dalili yetu ni hiyo hiyo aya ya Qur'ani mwanzo, waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Wasema Mwenyezi Mungu anasema waman, tafsiri yao wasema waman kana maridhan au ala safarin, na yule atakayekuwa mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani, au ala safarin, ama akawa safarini, fa'iddatun, yani ay fa aftara falahu idda. Yani wametafsiri kwamba lau atafuturu, akiwa amechagua kufuturu, basi fa alayhi idda min ayami ukhar, atahesabu katika siku nyingine. Kwa hivyo hawa tafsiri yao wameongeza, wamekadiria fa aftara, yani waman kana maridhan au ala safari, na yule atakayekuwa mgonjwa ama safarini, fa aftara fa alayhi idda, akafuturu, yani akategua kula, basi atakuwa ana idda. Wale wa mwanzo wasema la, Mwenyezi Mungu amesema hakuna usiongeze kitu chochote hapo. Mwenyezi Mungu amesema waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra. Wamechukua ya dhahir ya ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wameongeza kitu, wameongeza tafsiri kusema fa aftara, akiwa atakuwa amechagua kufuturu basi fa'iddatun min ayamin ukhra. Lakini wao wasema yuko na ikhtiyari musafir kufunga ama kutofunga akiwa katika safari. Na wasema tuko na dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema hadithi yenyewe ni ile hadithi ambayo kwamba rawahu Muslim an Anas bin Malik. Asema Anas, tulisafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, minna almuftir wa minna as-saim. Asema walisafiri pamoja na Mtume katika mwezi wa Ramadhani, ikawa kati yao kuna walofunga na kati yao kuna ambao kwamba hawakufunga. La yaibu almuftiru ala as-saim, hakuna anayempinga mwenzake kusema kwamba wewe kwa nini ukufunga ama wewe kwa nini umefunga. Hii ni dalili yao ya kwanza. Dalili ya pili wasema kwamba hadithi ile rawahu Daraqutni an Aisha, asema alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa na Aisha alisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliporudi na Aisha akamwambia, ya Rasulallah, sumtu wa aftarta, mimi nimefunga nilipokuwa safarini, wewe ukala. Atmamtu wa kasarta, mimi nilitimiza swala, nilikuwa nikiswali swala za rubaia za raka nne zile nilikuwa nikiswali kama kawaida, wewe ulikuwa ukikusuru. Mtume akamwambia, ahsanti ya Aisha, umefanya uzuri ewe Aisha. Kwa hivyo hizi ni dalili zao kuonesha kwamba msafiri uko na huru kuchagua baina ya kufuturu na baina ya kufunga. Kwa hivyo HUKMU YA SWAUM KWA MSAFIRI, rai ni ngapi? Mbili. Rai ya kwanza wao wasema kwamba ni lazima ufuturu, na aya yasema kwamba ni ufuturu, na lau utafunga basi somu yako hiyo haitokubaliwa kwamba ni somu ya Ramadhani, bali itakuwa ni somu ya sunna. Wa pili wasema kwamba la, uko na ikhtiari kufunga ama kutofunga. Ndugu Waislam, hizi ni rai za wanavyuoni kutokana na ufahamu wao, na wewe uko na haki kuchagua rai yoyote katika hini. Wa ila liqain akhar bimashiatillah wa antum fi ahsani hal.